Miamala ya kibenki kama ilivyo kawaida, malipo online, lakini pia itakutambulisha kama mwanachama Young Africans. Na kadi hiyo ya prepaid pia gharama yake ni shilingi 5,000. Kwa hiyo mwana Yanga, una sababu gani ya kutokuwa mwanachama wa Young Africans? Platform za kibenki ni platform zinazoaminika, ni maeneo ambayo utakwenda utapata huduma chini ya kiyoyozi, huduma katika wakati mzuri, huduma ambayo inaweza pia ikawa ni huduma ya ziada kwako kwa maana ya miamala ya kibenki pamoja na huduma mbalimbali za kibenki. Kwa mwana Yanga, chukua fursa hii, nenda kwenye tawi la NMB, kajisajili sasa kuwa mwanachama wa Young Africans au kuwa mshabiki wa Young Africans, lakini wakati huo ukaweza kufungua account ukihitaji, na kama hautakuwa tayari kufungua account wakati huo, tumekupa window ya kufungua prepaid card ambayo itakupa fursa pia ya kutambulika kuwa mwanachama, lakini wakati huo pia kutambulika kufanya miamala yako ya kibenki. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana NMB kwa utayari wao wa kufanya kazi na Young Africans, na niwahakikishia kwamba kupitia platform ya Young Africans NMB itaongeza wateja kwa kiwango kikubwa sana. Naamini katika hali ya kawaida benki ya wananchi ikihusiana na timu ya wananchi, basi nguvu hii kwa pamoja itatufikisha mbali. Kama nilivyosema, leo specific tumekuja kwenye zone hii moja ya usajili wa wanachama na mashabiki, lakini pia tunatoa fursa ya usajili wa watoto kupitia akaunti za watoto. Lakini pia kama mnavyoiona kuna kadi ambayo ni Prestige card yenye muonekano wa rangi nyeusi katika rangi zetu za club. Prestige card hii ni ya watu ambao wana kipato cha juu au watu watakaotaka kuwa na kadi ambayo itakuwa na muonekano mkubwa zaidi, ambazo hiyo inaendana na huduma za NMB katika maeneo yao husika. Itakuwa kuna added value kubwa katika matumizi ya kadi hizo. Eneo la pili ambalo leo ningependa kulitambulisha pia katika mahusiano yetu ambayo tutakwenda kuyasaini na NMB, ukiachilia mbali hili la usajili wa wanachama na mashabiki, lakini tunaenda kufungua milango ya mashirikiano kati ya Young Africans na NMB katika maeneo ya infrastructure. Young Africans inataraji kujenga uwanja wake na maeneo mengi ya infrastructure, ya miundombinu. Moja katika eneo ambalo tunakwenda kulisign leo la MOU litakwenda pia kufungua milango ambayo itaturuhusu Young Africans kuja kujenga facilities zetu na tukashirikiana na NMB. Hilo ni eneo la pili la miundombinu. Eneo la tatu ambalo tumekubaliana ni mahusiano ya kibiashara kati ya NMB na Young Africans. Products ambazo NMB inataka kuzitangaza zitaweza kutangazwa pia na klabu ya Young Africans. Lakini eneo la nne ni mahusiano ya kimfumo kati ya klabu ya Young Africans na benki ya NMB, ikiwemo application ambayo Young Africans inayo kuishirikisha na application ambayo iko NMB, na mifumo hii ikiungana kwa pamoja, wateja wa NMB watapata huduma ya habari kupitia app ya Yanga, lakini pia wanachama wa Young Africans watapata habari za kibenki na huduma za kibenki kupitia platform hiyo kwenye app ya NMB. Kwa hiyo hayo ni mahusiano manne. La kwanza ni mashirikiano ya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. La pili mifumo ya teknolojia. La tatu ni eneo la mashirikiano ya kibiashara, na la nne ni eneo la infrastructure. Chukua fursa hii kuwashukuru sana NMB na kuwapongeza katika maendeleo haya, na niwapongeze sana pia Young Africans kwa kufika nafasi kwenye level hii ya kuaminiwa na taasisi kubwa kama hii ya NMB ambayo ni moja katika taasisi kubwa za kifedha nchini. Lakini mwisho nichukue fursa hii kuwaomba sasa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wakati sasa umefika wa kila mtu kujisajili kuwa mwanachama. Sisi kama viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuendesha klabu hii, tunataka tuone mabadiliko makubwa ya mahusiano kati ya wanachama, mashabiki na klabu yao. Na sehemu pekee ambayo tunaweza kushirikiana ni wanachama kujisajili na kuwa wanachama hai na kulipa ada zao, ada zitakazoweza kuifanya klabu hii iendelee kupaa katika rank za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mwana Yanga, nenda katika tawi lolote la NMB uende ukajisajili na kuwa mwanachama hai wa klabu hii. Asante sana.
Asante.